Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo nimepata fursa ya kukutana na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. Eh bwana Mnandi, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia pumzi, tuna haki ya kujivunia. Maana hatuwezi kuzungumza chochote bila kupata pumzi. Unaweza ukawa na malazi lakini kikubwa pumzi.
Eh bwana,
Malazi yanatibika, lakini pumzi haina tiba.
Pumzi haina ikiwepo imekata.
Haina tiba. Ikikata imekata, na ikiwepo manake ipo, ndo lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Kilala ukiamka bado unapumua, mshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama unaona kuna sehemu inasumbua kwenye mwili wako, lakini jambo kubwa kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu malazi peke yake ni ibada.
Eh bwana Mnandi Junior, tumeona mnyama Simba safarini kuelekea RS Berkane fainali tarehe 17. Siku zinaenda. Eh bwana, wana Simba, mnaonaje fainali hii safari hii? Simba imeingia fainali, kombe litabaki Benjamin Mkapa ama itatokea yale yaliyotokea mwaka ule, mkapata sare ugenini, mkaja akapigwa nyumbani, neno la kichwa ndo wazimu likazaliwa.
Hilo binafsi halitoweza kujirudia. Sisi kama wana Simba, sisi kama wapenda soka nchini na nje ya taifa letu, maana bado tuna vilabu vingine barani Ulaya na mabara mengine tunafuatilia mpira huu. Kwa hiyo tunaamini msimu huu timu yetu iko bora, tumejipanga kwa kila idara, tunaenda kivita, tunaenda kikatili, tunaenda kigaidi zaidi kwenda kutafuta matokeo. Sio sare, sio kupoteza mechi. Simba anaenda kutafuta matokeo nchini Morocco, haendi kinyonge. Na ndio maana safari ilikuwa leo alfajiri, lakini timu itasafiri leo usiku majira ya saa 3, timu ndio itainua pipa pale Terminal 3 na kuelekea Morocco. Kwa hiyo binafsi tuko sawa sawa, tumejipanga. Lakini pia kabla ya yote nianze kuwashukuru wadau wangu, hasa mdau wangu mkubwa kutoka kule Ujerumani ambaye kwa sasa yuko Zanzibar kwenye mapumziko, yeye na familia yake, inaenda vizuri. Lakini pia yeye atakuwa miongoni katika kushuhudia fainali ya kule Morocco, pamoja hatasafiri, lakini atashuhudia kupitia Vibanda Umiza. Lakini pia amebaki kuto kurudi kwa Ujerumani kwenye sehemu zake za kutafuta riski kwa ajili ya kuiona fainali ya mwisho ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 5 2025, siku ya kupeana 5-5. Amesema sitaki kwenda zangu Ujerumani, nasubiri tupeane 5 kama Watanzania na mimi nikiwepo. Kwa hiyo hataondoka, atasubiri kuona mchezo huo, na ameniuliza toka jana tiketi naona tayari, tunafanyaje? Nikamwambia mapema sana, kata tiketi tuelekee Terminal, tuelekee Benjamin Mkapa kwenda kumaliza shughuli. Ukichelewa manake utakaa nje. Sasa haiwezekani umesema umebaki uende Ujerumani alafu uchelewe kukata tiketi. Naamini mpaka leo atakuwa tayari kashajikatia tiketi yake, lakini pia wadau wake kama sisi pia muda wowote atatukatia tiketi ya VIPB kuelekea kwenda kumuona mnyama siku hiyo. Lakini pia nimpongeze mdau mwingine wa soka, lakini ni kiongozi katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, alishawahi kuwa mkuu wa mkoa. Nadhani aliona baadhi ya clip zangu nyingi mtandaoni, alipitia ndugu yangu Bigi Mzalamo kwa kunitafuta, bwana, kuna Mzalamo mwenzako yupo anaisupport sana Simba, lakini anaisupport sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatenda haki kwenye vyombo vya habari. Mimi nampongeza kokote alipo, aendelee kunifuatilia na viongozi wengine wote ambao wananielewa vile ninavyozungumza, basi naomba waendelee kunifuatilia. Binafsi nampongeza sana, sitomtaja kwa majina, nitakuwa siri ya kambi, lakini ni mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba. Mimi nampongeza huko alipo. Binafsi Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha marefu.
E bwana Mnandi Junior, turudi sasa kuangalia mchezo wenyewe wa Simba dhidi ya RS Berkane. RS Berkane ni kama wanaanza kuingia fofu hivi kuelekea fainali, kwa namna ambavyo taarifa zinazozipata kutoka kule nchini Morocco, hawajiamini sana kucheza na mnyama Simba. Hii inaashiria nini?
Lazima wasijiamini kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora East Africa mpaka sasa, na ndio maana iko nafasi ya 4, lakini wao RS Berkane wako nafasi ya 5, manake wako chini yetu sisi. Kwa hiyo lazima wawe na hofu na Simba Sports, na hatukuwa nafasi ya 4 kwa kubahatisha, tuko nafasi ya 4 kwa uhalisia wetu na ubora wetu uwanjani. Hata wao RS Berkane hawajawahi kufika robo finali mfululizo 6 ndani ya miaka 7 ama 8. Kwa hiyo binafsi sisi ndio tuna rekodi pekee ya kujivunia na vilabu vile vikubwa zaidi pale juu. Kwa hiyo wana haki ya kuhofu, wana haki ya kujua kwamba hiyo mechi haitakuwa nyepesi, kwa sababu wanakumbuka kwamba Wydad Casablanca msimu huu kushiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu ya Simba Sports, baada ya kumuondoa kwenye hatua ile ya makundi kuelekea robo finali na kutoshiriki kabisa msimu unaofuata. Kwa hiyo wanajua kwamba Simba ni nani. Tulienda pale walitufunga goli moja, lakini walikuja nyumbani walifungwa goli 2 na tukawaondoa kwenye mashindano, tukasonga sisi kwenda robo finali. Hilo wanalifahamu, sio geni. Lakini pia hatua ya robo finali kwenda nusu finali tulishai kukutana nayo. Wydad Casablanca walitufunga kwa mikwaju ya penalty wakiamini kwamba pale Mohamed wa tano hatoki mtu, lakini walipata goli moja mpaka dakika 90 likadumu hilo hilo, wakageuza misikiti na makanisa pale. Kwa hiyo wanaamini kwamba Simba ni timu ya aina gani, na sio ngeni kwenye ardhi ya Morocco. Walishakwenda zaidi ya mara 3, hiyo wanaokwenda ni mara ya 4, Na sio mara tatu, hii mara tano tunadhani tunaenda, kwa sababu tushacheza na Raja Casablanca pale pale, tushacheza na Wydad pale pale msimu huu. Kwa hiyo maana wanafahamu kwamba Simba pale kama nyumbani. Hata hali ya hewa ya pale Simba tumeshaizoea, na ndio maana hata hii kuto kuchelewa kwenda pia haitutuasiri, kwa sababu hali ya hewa ya Morocco tunaifahamu na tumeshaizoea, kwa sababu tushapita sehemu nyingi sana zenye baridi la kutosha, lakini Simba bado wamefanya vizuri. Tumeenda Algeria kwenye baridi la kutosha kule Constantine, lakini bado tulifanikiwa, pamoja tulifungwa, lakini tuliweza kumudu baridi. Lakini tulienda nchini Tunisia, bado tuliweza kumudu baridi. Bado tumeenda Misri, bado tumeweza kumudu baridi. Kwa binafsi Simba kwenye swala la baridi kashalizoea, kwa sababu hizo anga za Kiarabu msimu huu tumetembea sana. Tulienda Libya, kote kuna baridi huko, lakini tukafanikiwa. Kwa hiyo naamini wana haki ya kuhofu. Hata kwenye peji yao ya klabu hawaposti chochote kuhusu Simba. Wana peji yao iko nje huko, imejificha kwa ukisake sana ndio uione wanaposti posti huko kwamba amemposti Simba mkubwa akiwa mbugani na wapo wakaliposti kobra lile nyoka kubwa wamekutana uso kwa uso. Lakini sisi tuwaambie kwamba hiyo yote ni sehemu ya kuiogopa Simba, na ndio maana wanaposti kwenye mitandao yao ambaye haiko wazi, imejificha. Lakini sisi tumefuatilia huko, tumeona kitu gani wameposti kuhusu Simba. Kwa hiyo tunafahamu kitu gani ambacho kinawakuta mbele ya safari. Wana uhofu sana, wana uoga sana na Simba Sports kuelekea pale Morocco. Na sisi tuwaambie kwamba kesho mapema sana tutakuwa Morocco. Leo tunaanza safari saa 3 usiku, lakini kesho mapema sana tutakuwa ardhi ya Morocco, tutatua pale, tutapumzika. Baada ya hapo tutafanya mazoezi hapa na pale, maisha mengine yataendelea. Sisi ndio Simba na sisi ndio wana ubaya ubwela. Tunapeleka ubaya ubwela nchini Morocco.
Bwana, stori zimekuwa kwa Elie Mpanzu, mchezaji wenu wa Simba. Inaonekana wa Morocco wanampata vyema sana kwa namna ambavyo amecheza kwenye hatua za makundi, hatua ya robo finali, hatua ya nusu finali. Wanamuona kama mchezaji hatari zaidi, lakini bila kumsahau Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye hatajwi sana lakini ana balaa kweli kweli uwanjani. Vipi kuelekea finali hii, tuone hawa wachezaji wanaenda kuwasha zaidi kule nchini Morocco?
Kikubwa tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awalinde, wawe na afya njema ili kufikia siku hiyo ya mchezo, maana kulala na kuamka ni mbali sana. Kwa hiyo binafsi kwanza tuombee wasafiri salama majemedali wetu, lakini pia tuombee mashabiki pia watakaoungana na timu siku ya leo kusafiri kuelekea kule Morocco, maana hata kuchelewa kuondoka pia ni sehemu ya baadhi ya mashabiki ambao walikuwa hawajatimiza baadhi ya vigezo, naamini leo watakuwa wamevitimiza na kuwezekana kuungana na timu moja kwa moja kuelekea pale Morocco, kwa sababu ndege tunaondoka naye ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima iondoke na jopo lote wachezaji pamoja na mashabiki, benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya Simba ambao wanaenda kupeleka moto pale nchini Morocco. Kwa hiyo naamini tuombee dua kwanza wafike salama, lakini wawe salama mpaka siku ya mchezo, wafanye mazoezi yao ya mwisho siku mbili kabla ya mchezo, ili mradi kwenda pale kwenye pichi kwenda kuamua nini kitatokea. Kwa hiyo mimi naamini binafsi au wachezaji wanawawaza, na ndio maana hata kwenye peji zao kubwa za klabu wanashindwa kuposti chochote kuhusu Simba. Hata vile vitu ambavyo waliposti hapa karibuni wamevifuta kabisa, ili Simba washindwe kuvifuatilia, washindwe kuifuatilia timu yao. Na sisi binafsi tupo kama kinyonga, sisi hatukusomi kwa kukuangalia kwenye klipu zako za video, sisi tutakuangalia pale pale uwanjani utakapokuja, na sisi tutaruka na wewe hivyo hivyo.
Bwana, Morocco mnaendaje?
Tunaenda kikatili, tunaenda kikatili, tunaenda kibabe zaidi. Tunajiamini, nia tunayo, uwezo tunao, na pia kila kitu tunacho. Kile wanachokiamini wao na sisi tutakiamini hicho hicho.
Kwa hiyo tutegemee kumuona mnyama Simba anapata matokeo mazuri ugenini.
Ya, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu. Unaambiwa siku zote kama umepangiwa kupata, utapata hata ukiwa juu ya jiwe. Haijalishi uko eneo gani, wewe utapata tu. Sababu kuna mtu anaweza katoka asubuhi asipate chochote, lakini jioni dakika za mwisho akaenda kuambulia kitu ambaye hajatarajia, akaja kuishi mfalme. Alikuwa maskini lakini anaamka akiwa mfalme. Kwa hiyo mimi naamini Simba anaenda kule kivita, anaenda kikazi zaidi. Mchezo hautakuwa mwepesi hata kidogo. Wako nyumbani, wanaamini kwamba wataka wafanye pale walivyofanya kwenye michezo yao ambayo imepita, ile ya makundi na huu mchezo wao wa nusu finali kuelekea finali ambao walishinda goli 4-0 pale nyumbani kwao. Naamini wanataka kufanya hivyo, lakini wajue kabisa waliowafanyia vile sio Simba. Waliowafanyia vile ni watu tofauti na Simba Sports. Pamoja mtu aliyompiga goli 5 pale kwenye makundi ni mtu ambaye katoka ukanda wetu wa COSAFA ambaye ni Stellenbosch, lakini sio Simba. Pamoja Simba naye yuko ukanda wa COSAFA, lakini pia waliompiga kwenye nusu finali goli 4-0 ni Mwarabu mwenzao, sio Simba kutoka taifa la Algeria, lakini Simba anatoka taifa la Tanzania ambaye taifa kinara kwa sasa linaobeba ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Na
Kwa hiyo sio timu ya kawaida kawaida, na ndio maana hata wao vitu ambao wamepost kwenye ukurasa wao, kwenye peji zao wamefuta ili tusiwafuatilie, kwa sababu wanafahamu wanaocheza nayo ni katili, ni mnyama ambaye kutoka kwenye mbuga zetu. Simba Sports anaenda kunguruma pale Morocco. Misitu ya Morocco yote itapasuka wakati mnyama anadondoka pale kwenda kuikagua.
Bwana, nani amepita njia nyepesi kati ya Simba ama RS Berkane mpaka kutinga fainali?
Mimi naamini hakuna mtu ambaye kapita njia nyepesi. Kila mmoja amepita njia ngumu kwa upande wake na ndio maana akafika fainali. Na Simba pia amepita njia ngumu na ndio maana amefika fainali. Mimi naamini wote waliofika fainali hakuna alobahatisha kufika fainali. Hakuna wa best loser. Wote tumeanza hatua hii mpaka tumefika hapa tulipo. Masuala best loser yalichafutwa miaka miwili nyuma. Kwa hiyo naamini wote tuliofika hapa fainali, wote tumepita sehemu ngumu. Kikubwa tunaenda kuoneshana nani kapita sehemu ngumu zaidi, ndio kilichobaki. Wote tumepita sehemu ngumu, lakini kuna mtu kapita pagumu zaidi. Kwa hiyo tutaenda kujua nani amepita sehemu ngumu zaidi. Sisi tutawaonyesha hilo.
Bwana, labda niseme hili, msimu huu tuwaone mabingwa wa kombe la CAF Champions League na bingwa kombe la shirikisho wanavuliwa ubingwa kama ambavyo Al Ahly ameweza kuvuliwa, Zamalek ameweza kuvuliwa, na je, safari na yeye huyu bingwa wa muda mrefu zaidi RS Berkane nenda kumvua nyinyi Simba?
Binafsi yeye saizi ni miongoni mwa timu ambaye inahitaji kwenda kurudisha taji lake ambaye alipoteza misimu miwili iliyopita. Sawa, alilivua hili taji kupitia timu ya kutoka pale Algeria, nadhani tunaipata hiyo Semaja, lakini baadaye pia wakaja wakalichukua Zamalek, lakini Zamalek pia wakaenda wakavuliwa na ndugu zetu Stellenbosch wakalibwaga kombe. Kwa hiyo kombe saizi liko barabarani, yeyote atakayopita mwenye uwezo anaweza kulichukua, lakini wote waliopita wameshindwa kulichukua. RS Berkane na Simba ndio wanataka kwenda kuliwania lile kombe, lakini yeye anataka kurudisha kabatini ambaye alipoteza miaka miwili iliyopita. Lakini Simba analihitaji kombe kwa mara ya kwanza toka lianzishwe ile kombe hajawahi kulichukua. Kwa hiyo naamini Simba ni sehemu yake, anataka kwenda kulichukua na yeye kuweka rekodi yake katika viunga vya hapa nyumbani Tanzania na viunga vya Simba Sports Club kwa nchi yetu. Kwa binafsi ili Simba kombe analitaka zaidi kuliko RS Berkane. Pamoja anataka kulirudisha pale miaka miwili iliyopita alirudisha kabatini, lakini sisi tunalihitaji ile kombe kwa mara ya kwanza tukaliweke kabatini. Kwa hiyo sisi tuna vita kubwa kuliko RS Berkane. Wakae wakijua kwamba ile kombe sisi tunalihitaji kwa udi na uvumba.
Bwana, shukrani sana, natakieni kila la heri.
Asante sana, kutakia majukumu mema.